Haya, kwenye utengenezaji wa mafuta tumesema nini? Malighafi ya kwanza nini? Microwax ndio hii nimeshika mkononi. Malighafi ya pili white oil. Malighafi ya tatu perfume. Perfume zinakuwa kwenye vikebe kama hii. Ziko perfume aina mbalimbali. Yaani hata hiyo perfume uliyopuliza nyumbani, hiyo spray, asili yake ni kimiminika hivi, inachanganywa na maji ya mvuke, distilled water, alafu inajazwa kwenye hiyo chupa uliyopuliza, alafu unajifanya unapuliza perfume ya gharama.
Mwalimu, tuzime kwani?
Weka jiko, weka jikoni. Nimesema ukishaweka sufuria jikoni unaweka nini? Microwax hadi iyeyuke. Kwa mimi naweka microwax hapa. Toa hiyo, weka. Dogo, mbona mnamsumbua jamani?
Chana basi. Dogo simama kule.
Nimeambiwa hii ni nusu kilo. Haina shida kwenye mikono, si mafuta.
Mafuta tu.
Sio inateleza.
Tayari hapo. Usiwe na wasiwasi. Tuongeze tena.
Hiyo iliyowekwa humo ni nusu kilo, ni nusu. Iliyowekwa humo ni nusu.
Sufuria unajua inajikunja.
Na tulisema kilo. Lakini sasa hapa nikiangalia kwenye malighafi zangu nikiangalia sina glycerin. Tunaelewana? Kwa hiyo nataka ni balance microwax niweke kidogo, alafu niweke white oil nyingi ili yawe mafuta laini alafu yanashika ngozi bila shida. Sawa? Ukitaka mafuta yawe magumu, microwax inakuwa nyingi. Hii jamani.
Sasa unakingoja kupikwa, hii inapikwa tu. Jamani.
Naongeza tu hapo.
Inatosha.
Niongeze hiyo ili ni balance isije kawa ngumu. Ikiwa ngumu hapo tumeweka uwiano sawa na tuna glycerin, mafuta yatakuwa yashiki ngozi. Kwa mekundu hamna, yatakuwa yashiki ngozi yanakuwa makavu. Hapa microwax inayeyuka inakuwa kimiminika. Walio karibu wanaona kuwa inakuwa kimiminika, kwa hiyo usiwe na shida. Ikiwa kimiminika unaongeza hii white oil. Yaani ikisha kuwa kimiminika tu unaongeza hii hapa. Kama unavyoona hapa. Hii microwax bwana haina shida na mikono yako, ndio maana nimemwambia tu ashike aweke. Sikutaka kumwambia atafute gloves afanye nini.
Umemtoa
Haina shida na nini? Kwa sababu nitengeneza mafuta tu, haina shida. Sio kemikali hatarishi. Ikisha yeyuka hapo ikaisha, unaongeza white oil, tunaongeza ka perfume kidogo, mzigo umeisha, tunaipua. Inaendelea kuyeyuka taratibu mpaka inaisha. Ikiyeyuka yote ikiisha, unachanganya na hiki kimiminika, unaweka perfume, unaipua.
tayari. Kuna vitu bana vyote. Kiasi gani na nini ya chungwa na nini inategemeana. Ndipo zinatofautiana kama wewe unavyotumia ile perfume. Wewe unatumia perfume gani wewe?
Haya jamani, kinachofuata naweka white oil.
Eh.
Nachanganya white oil wapendwa.
Kiasi gani hausemi mwalimu?
Jamani, tuliandika lita 1 au kuandika?
Anaona yeye. Hauko ndani hawezi kuona sababu ni mchanganyiko tu yale yanayeyuka. Chini. Wale kule wangepiga kelele. Sasa ile tu ni ile perfume kidogo.
Kinachofuata naweka perfume. Sasa DJ tusikize kidogo. Kinachofuata naweka perfume. Sasa perfume ukiweka kali yatakuwa na marashi makali. Unaweka tu kidogo ili iwe na manukato ya kawaida, sawa eh?
Haya, tuliandika kiasi gani perfume? We, perfume vijiko vitatu unamwekea nani? Unataka kwenda kupuliza wapi? Makaburini ama? Kijiko kimoja cha chai, ina maana hiki ni cha chakula, tunaweka nusu. Hapo tayari mama. Huu mzigo wako ushachanganyikana huu. Hapo tayari mzigo. Maki nimeweka kama robo tatu hivi ya kilo. Imebaki kama robo nahisi. Tayari hiyo. Jiko zima tu. Pia nguo. Kulikuwa na mtu alikuwa ameshikia si nguo. Ngojeni. Mimi nafundisha mapishi hapo, siwezi kuipua. Kweli? Mimi najua kupika kuliko hata
Sasa.
hivi vitambaa. Ni kiwango cha kikoi. Wajasiriamali, naombeni mtulie basi, msije. Naombeni msambae, naombeni msambae. Naombeni mrudi mlikotoka wote, pabaki wazi hapa. Nataka kufanya kitu ili watu wote waone.
Tayari sasa jamani.
Jamani, angalieni mafuta yetu mpaka sasa ni kimiminika hivi kama maji.
Tayari.
Tunaelewana eh? Mafuta yetu mpaka sasa ni kimiminika kama maji. Sawa eh? Haya, ni kimiminika kama maji hivi unavyoona. Sasa inatakiwa yapoe, ni kupoa tu. Maanake naweza nikachukua kidogo nikaweka kwenye kachombo ambako katawaisha kuyapoza mafuta kwa haraka yawahi kuganda.
Sasa hapo kupoa. Napoza na nini hapo kwa haraka?
Hapa tungekuwa na feni tungepuliza, lakini hapa hii tutaipulizia tu hii hapa ili yagande haraka hii. Ule upande hiki ndio kinakuwa jiwe, si ndio? Unaweka kwenye mzani, unaweka hivi, unaweka jiwe kule. Alafu unachukua mafuta unamimina. Huku unaangalia uzito sasa. Kama unataka kuweka gramu 500, gramu 200, ina maana unakadiria. Ikifika gramu mzani ukibalance tu 250 unatoa. Unaweka chupa nyingine, hivyo hivyo. Yanapoa yakiwa kwenye chupa, yanapoa yakiwa, ina maana baadaye ukija mtu akifungua hivi chupa iko sealed, inakata ile sealed. Akigusa na kidole yanaonekana yameguswa. Tumeelewana? Kesho Mungu akijali, kama tutapata package za mfano tutakuja nazo ili muone zikiwa na seal yake.
Kamili unatakiwa uwepo kwa sababu kesho kutakuwa na ratiba nyingi. Kesho ni masomo mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunaomba tafadhali sana hizi siku tatu au siku mbili zilizobakia uzitumie vizuri, lakini tunaomba uendelee kuwa balozi wa watu wengine na wajasiriamali wengine. Tunaomba unapoenda nyumbani, njoo kesho na wajasiriamali wengine wa kutosha, ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengine. Natamani kila mmoja uwapatie habari hii. Ukija na watu 10 itakuwa si mbaya. Sisi tumejipanga kuweza kutoa masomo. Tafadhali hakikisha unajiandika pale na unatoa AI cheti pale, taarifa za majina yako ziwe sahihi. Malighafi zote zinapatikana, malighafi zote zinapatikana hapo kwa dada Sharifa. Ninaomba sana tafadhali pitia pale, andika jina lako. Kesho usikose saa 2 kamili darasa linaanza.
Sasa wewe ukichoka, mimi nimesimama tangu asubuhi hapa jamani.
Ninaomba sana tujitahidi katika hilo. Asante, nipatikana. Asante. Asante. Nilikuwakumbusha kesho saa 2 kamili mwalimu ataanza kufundisha. Tafadhali Saa 2 kamili. Kwa hiyo ninaomba tukaribishe wajasiriamali wengine wote waweze kuja. Asanteni.